Naam, bado tupo Middle East hapa na tunaendelea kutazama kile ambacho kinaendelea kujiri hapa baada ya mvua ambazo zimeanza kunyesha tangu jana, na tumepata nafasi ya kukutana na uongozi wa kata ya Dodoma Makulu na tunaye diwani wa kata hii, naye amekuwa akipita kushuhudia kinachojiri katika maeneo ambayo ni ya wakazi na wapiga kura wake. Lengo letu ni kufahamu uongozi wa kata ni hatua zipi za haraka wanachukua kwa tukio ambalo limetokea sasa hivi. Mheshimiwa diwani, pole sana.
Asante.
Na hebu tueleze na wananchi pia wasikie kauli ya uongozi wa kata katika hatua za haraka ambazo mnazichukua kwa hili ambalo limetokea. Lakini kabla yote, jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Fadhili Chibago, ni diwani wa kata ya Dodoma Makulu, lakini nimeambatana na viongozi wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa chama, katibu wa chama na kiongozi wa kamati ya siasa pia. Kwa hiyo uongozi umerespondi kwa haraka katika hili jambo baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi na kutokana na mvua ambazo zimenyesha usiku wote. Kimsingi sisi tumewasiliana moja kwa moja na mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya yetu DC, ambaye ndiye anaweza kuamrisha watu wa TARURA ambao wanasimamia huu mradi. Kwa hiyo tumewasiliana na TARURA makao makuu, lakini pia tumewasiliana na TARURA ngazi ya mkoa, tumewasiliana na TARURA pia ngazi ya wilaya. Na hivi tunavyoongea tayari wameshaanza kuikagua hii barabara. Kwa kuwa hii barabara ni mpya, imejengwa mwaka jana, imeanza kujengwa mwaka jana, maanake kutumika imeanza kutumika mwaka huu. Kwa wale mainjinia wameanza kukagua hii barabara kuanzia kule eneo la Mwangaza, wanakuja na sisi hatuondoki, tuko hapa tunawasubiria, kwa sababu tupo kwa ajili ya wananchi na serikali ipo kwa ajili ya wananchi kuhakikisha kwamba utatuzi wa hii changamoto unaisha. Kwa hiyo katika ile chain of command, mkuu wa wilaya ameshatoa maelekezo na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunasubiri mainjinia ambao wanasimamia hii barabara wafike. Lakini tumeshawasiliana na injinia wa TARURA makao makuu, ameshaelekeza kwamba kinachotakiwa kufanyika hapa ni kutengeneza mitaro kwa haraka ili haya